Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Wakati rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akiendelea kuzua mtafaruku baina ya taifa lake pamoja na Israel kutokana na kauli zake, hasa baada ya kusema kwamba baada ya kuanguka kwa Syria inayofuata ni kuanguka kwa Israel. Rais huyo wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan amezua mtafaruku baina yake na Israel akisema kwamba Yerusalem itaangukia katika mikono ya Uturuki. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amerudia ahadi yake siku ya Jumamosi akisema mpango ni kuiteka Yerusalem, na hii ni katika hotuba yake huko mjini Mardin, Uturuki, akiibua hisia na kuashiria mvutano mpya katika uhusiano na Israel. Maoni ya Erdogan yanafuatia hotuba ya Alhamisi ambapo alidokeza kuwa Yerusalem ni mali ya Uturuki, akimaanisha udhibiti wa milki ya Ottoman Empire juu ya mji huo kwa muda mrefu wa zama za kisasa. Katika jiji hili ambalo tulilazimika kuondoka kwa machozi wakati wa vita vya kwanza vya kidunia, bado kuna uwezekano wa kupata athari za upinzani wa Ottoman. Kwa hivyo Yerusalem ni jiji letu, jiji kutoka kwetu, aliwaambia wabunge wa Uturuki wakati wa hotuba kuu ya sera mjini Ankara. Kibla chetu cha kwanza Al-Aqsa na Kuba ya Mwamba huko Yerusalem ni misikiti ya kiishara ya imani yetu. Isitoshe, jiji hili ni makao ya mahala patakatifu pa Ukristo na dini ya Kiyahudi na pia na Uislamu. Yerusalem ni mji mkuu wa Israel, ni jiji la tatu kwa utakatifu katika Uislamu baada ya Maka na Madina, lakini ni jiji takatifu zaidi katika Uyahudi. Israel na Uturuki, mwanachama wa NATO, zimekuwa washirika kihistoria. Lakini Erdogan amezidisha hali ya wasiwasi kwa kuwaunga mkono wapiganaji wa Hamas na kumshambulia kwa maneno Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye amejibu kwa njia ya kivita. Huku vikosi vya Uturuki vikiwaunga mkono waasi waliopindua utawala wa Bashar al-Assad huko Syria mapema mwezi huu na kusonga mbele dhidi ya vikosi vya Wakurdi vinavyoungwa mkono na Marekani kaskazini mwa Syria, kuna uwezekano wa kutokea msuguano mkubwa zaidi kati ya Uturuki na Israel ambayo imesonga mbele vikosi vyake katika eneo la Golan mashariki na mlima Hermon katika jaribio la kulinda mipaka yake. Mara kadhaa Uturuki imeeleza wazi kwamba Israel inapaswa kuondoa wanajeshi wake katika eneo hilo la mlima Golan, kwani ni eneo ambalo si halali yake kuishi kama ilivyo katika eneo la Yerusalem, kama alivyoeleza rais huyo wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan. Hata hivyo, rais huyo wa Uturuki amesema kwamba ikiwa Israel itaendelea kujitanua na kuteka maeneo ya mataifa mengine, kuna uwezekano Uturuki ikaamua kuchukua eneo lake la Yerusalem ambalo kihistoria lilikuwa katika milki yake, hasa wakati wa utawala wa Ottoman Empire, ambapo eneo hilo baada ya vita vya kwanza vya dunia Uturuki iliondolewa. Hata hivyo, wakati Israel ikiendeleza kushambulia katika maeneo mengi ndani ya nchi ya Syria, hasa kuharibu miundombinu ya taifa hilo, ni wakati ambapo Uturuki ilionya taifa hilo, hasa kumuonya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba anachokifanya ni kinyume na taratibu na sheria za kimataifa, hasa kushambulia miundombinu ya silaha za taifa hilo la Syria. Hata hivyo, wakati huu Uturuki ipo pamoja sana na kundi lililompindua alikuwa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.